Naibu Spika, nami nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia wizara hii, na kwa kweli niwe muungwana kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mheshimiwa Naibu Spika, historia ya uchumi wa madini kwenye nchi yetu kuanzia huko nyuma na hapa tulikofika hauwezi kabisa kuacha kutambua juhudi zinazofanywa na serikali katika kudhibiti utoroshaji wa madini nchini kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna dhamira ya kweli katika kushughulikia jambo hili. Lakini katika dhamira hiyo hiyo ni lazima tutambue kwamba misingi ya wizi wa madini kwenye nchi yetu ulianzia wapi. Na hatuwezi kulinda rasilimali za nchi hii kwa mtutu wa bunduki wala kwenye majukwaa ya siasa. Tatizo kubwa ninaloliona, Mheshimiwa Naibu Spika, ni sheria zetu hazijawa katika mazingira mazuri ya kulinda rasilimali ya taifa. Kwa mimi naamini katika nia njema hii ya serikali, ni lazima tutambue sheria zetu ndio kinga pekee katika vizazi vyote ambayo itasaidia kusimamia rasilimali ya taifa hili. Inawezekana rais huyu akawa na nia njema, lakini kama hatujaweka misingi imara kwa ajili ya kusimamia rasilimali zetu hizi, atakuja rais mwingine, tutakurudi kule kule tulikotoka. Kwa hiyo hatutamani ulinzi wa rasilimali zetu itokane na utashi wa mtu mmoja au wa kikundi cha watu wachache. Tunatamani ulinzi wa rasilimali zetu utokane na utashi na sheria za nchi ambazo zimesimamiwa vizuri na ambazo zinalazimisha viongozi kusimamia sheria hizo. Tusije tukatoka mahali ambapo tunaenda mbele tunarudi nyuma. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya utangulizi huo naomba niseme mambo machache. Ukiangalia katika ahadi ya makinikia ya dola milioni 300 ambao mpaka sasa hivi hatujapokea. Hii ni kwa sababu ilikuwa ni utashi wa wale wenye makinikia kuahidi. Lakini ingekuwa ni jambo la kisheria, fedha zetu tungeshapata leo. Hatujapata kwa sababu ilikuwa inaonekana kama ni hisani. Kwa hiyo ndio maana nasema lazima tuwe na sheria ambazo zinalinda rasilimali zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme kidogo kwenye changamoto zinazowakabili wachimbaji wadogo. Na ni muhimu mawaziri wakatuelewa katika hili. Sisi hatuchukii kabisa walio kwenye maeneo yale serikali kukusanya kodi. Lakini kwa mfano madini ya rubi ambayo bei yake imeshuka kwa sababu ninyi mnataka sisi tukate kama inavyokata Tanzanite. Madini haya hayafai kukatwa. Na ninyi mnachukua muda mwingi sana kutoa mwelekeo kwamba ni namna gani mnataka madini yale yasimamiwe. Walikuja manaibu waziri wawili kule Longido kule kwetu. Wakatoa maahadi ya kutosha, mpaka leo hawajatekeleza. Ni muhimu sana mkaona mkashughulikia jambo hili kwa haraka. Sio mnafanya ziara tu alafu tunakuja tunawapokea tunajitokeza alafu nyinyi mnatoa matumaini alafu matumaini hayo hamuyafikii. Wachimbaji wadogo kwenye maeneo yetu tunapata changamoto nyingi sana kwa sababu madini haya yameshuka bei kule Mundarara kwa sababu hatujajua mpaka leo nini msimamo wa serikali katika hili. Wamekuja watu wawili na ni vijana wakatuahidi kwamba tutaleta hii sheria mara moja, hakuna kitu. Naomba leo waniambie hili swala la Mundarara linamalizika lini? Tena waziri akasema Wamasai tunajenga. Tunajenga kweli, sisi hatuoi kama Wasukuma. Sisi tukipata fedha tunajenga. Tunanunua vitu vingine. Sasa watu waambie ni lini swala hili la Mundarara litafika mwisho kuhusu madini ya rubi ili wananchi wetu waweze kunufaika na madini. Jambo la tatu, la pili kwenye hilo eneo la madini ya Mererani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba wizara waseme nani anayepaswa kusimamia wachimbaji wadogo? Polisi wamegeuza wachimbaji wadogo wa Mererani kuwa chanzo chao cha kupata fedha. Mchimbaji mdogo, wale wanaofanya biashara ya madini sio wachimbaji, wananunua wakauze, lakini wakishatoka kununua yale madini watu wanakamatwa, wanaambiwa lipa kodi. Sasa anayekusanya kodi ni TRA au polisi? Wasaidieni wananchi hawa, wanaumizwa kabisa barabarani, na bahati mbaya wale polisi wamejua maeneo yao. Akikutwa na jiwe anaambiwa lipa kodi. Sasa atalipaje kodi wakati hajauza? Na ile ni ujasiriamali tu. Kuna wanaochimba lakini kuna wale wanaokota kwenda kuuza. Ni utafutaji wa riziki. Watu wanateseka katika kutafuta, lakini tunachajiwa kodi ambayo hauna sababu ya msingi. Lazima mtupe maelekezo ya namna utaratibu wale wachimbaji wadogo na wale wafanyabiashara wa madini watakavyonufaika na watakavyolipa kodi. Jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri, Rais aliwahi kusema kwamba swala la utoaji leseni uzingatie wananchi wanaokaa kwenye maeneo yale. Tuna tatizo la mchanga, ile michanga ya kujengea.
Wale watu wanaenda kushika PR kwenye mashamba ya wananchi, kwenye vyanzo vya maji, wanapewa huko kwenye kanda, wakija huko hawaelewi chochote, hawasikilizi wananchi, wanachukua, wanawaondoa wananchi, hatuna mafai nayo, wanatuachia mashimo. Ni muhimu mbadilishe ile sheria ili mtu anayetaka madini kwenye eneo fulani leseni aanzie kule kijijini, na hamtakutana tena na migogoro, kwa sababu wananchi watakuwa wameshiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuliko kuja kuingia kwenye mgogoro ambao hakuna sababu ya msingi. Hii sheria naomba muipitie, muone namna ambayo mnaweza mkafanya. Jambo langu mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna tatizo la ufisadi katika wizara hii katika sehemu ya watumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, wako makamishina wasaidizi 12 miezi 6 sasa wamesimamishwa kazi na katibu mkuu wa wizara na wameajiriwa watu wengine katika nafasi hiyo. Kwa hiyo kuna malipo mara mbili, yani wale walioko kazini na wale ambao hawapo kazini. Kama serikali inaona makamishina hawa hawatoshi, wastaafisheni kwa maslahi ya umma, mwalipe mafao yao kuliko kuwalipa makamishina wasaidizi 24 kwa wakati mmoja, wakati uhitaji wenu ni 12. Wale ambao mmewarudisha nyumbani, wapeni maslahi yao. Kama hamuhapi, warudisheni kazini kuliko kuwapa nyumbani alafu wengine wanalipa. Hii ni hasara kwa serikali na inalipa watumishi pasipokuwa na sababu ya kufanya hivyo. Jambo langu la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala hili la makinikia na ulinzi wa ukuta wa Mererani. Ukuta wa Mererani ni hatua ya kwanza ya kudhibiti rasilimali zetu na madini haya, na mimi naiunga mkono. Lakini tukiendelea na utaratibu huo, hivi huo ukuta tutalinda kwa mtutu mpaka lini? Tutalinda na jeshi mpaka lini? Mheshimiwa Naibu Spika,
Muda umeisha.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.